Kutokana na kuwepo kwa sintofahamu baina ya wananchi na hifadhi ya bahari Mafia, shirika la ActionAid Kanda Mafia wameandaa mafunzo siku moja yenye lengo la kuifahamisha jamii umuhimu wa hifadhi ya bahari. Albert Makala, afisa ugani kutoka ofisi ya hifadhi ya bahari Mafia, amewataka wananchi kufahamu umuhimu wa hifadhi ya bahari na kushirikiana kulinda rasilimali zake.
Hapa tuko kwenye mafunzo ambayo yameandaliwa na wenzetu ActionAid hapa Alizo, na mafunzo yetu katika mada ambazo tumekuja kutoa ni kuhusu hasa malengo ya kuanzishwa kwa hifadhi ya bahari na sheria ambayo imetumika kuanzisha, lakini pia kuona faida za hifadhi ya bahari kwa jamii. Nashukuru kwamba mafunzo yameenda vizuri na ni matumaini yangu na matarajio yangu kwamba baada ya hapa watu au wananchi wengi ambao walikuwa na mtazamo tofauti sasa hivi wanaweza wakawa sasa na mtazamo chanya kuhusu hii taasisi ya hifadhi ya bahari, kwamba ipo zaidi kwa ajili ya faida kwao na sio hasara kama wanavyofikiria. Niombe tu wananchi waweze kushirikiana na taasisi yetu hii ya hifadhi ya bahari katika kulinda na kusimamia hizi rasilimali za pwani, kwa sababu uhai na uchumi wa Mafia unategemea sana bahari. Kwa hiyo tunaomba sana sana ushirikiano wao.
Naye mratibu wa ActionAid Kanda Mafia Samuel Mesaka amesisitiza wawezeshaji waliohudhuria mkutano huo kuwa mstari wa mbele kuielimisha jamii umuhimu wa hifadhi ya bahari na kuacha kuitupia lawama zisizo na tija.
Ni kuwezesha jamii kupata taarifa ambazo watazitumia kudai haki zao za msingi. Ndio kazi ya shirika la ActionAid Mafia, kwamba tunawawezesha jamii kufahamu taratibu, kanuni ambazo zinapelekea kuminywa kwa haki zao za kiuchumi, kijamii na mwisho wa siku wawe na nguvu ya kuwajibisha. Ninaposema kuwajibisha, tunaendelea na ule mlolongo kwamba nguvu inayotupa kuwajibisha ni kutokana na nini jamani? Tunawajibisha serikali kutokana na nini? Tunawajibisha serikali kutokana na nini? Sheria. Yaani kuna sheria, kuna nini tena inayotupa nguvu ya kuwajibisha serikali? Kodi. Kwa hiyo sisi tunaendelea na ule mlolongo kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba je, kodi zetu zinatumika ipasavyo. Lakini pia leo tumepata fursa ya kujua tozo gani ambazo zinatolewa na Marine Park. Yaani tuseme kwamba kuanzia alipoanza mwezeshaji, kikubwa sisi leo tulikuwa tunataka kujua ni tozo zipi ambazo zinatozwa na nini na Marine Park. Lakini ni huduma zipi ambazo zinachangiwa na hizo tozo ambazo zinakusanywa na nini na Marine Park. Sasa haya mambo mengine yaliyoibuka ni mambo mengine ambayo kwa namna moja au nyingine huwezi ukazuia, kwa sababu ni lazima tuanzie kwenye historia. Hiki ni chombo cha serikali, kipo kisheria, sio chombo cha makala, sio chombo sijui cha nani, sio chombo cha Samu, ni chombo cha serikali ambayo serikali ni sisi. Tumeelewana jamani? Sasa tunachoondoka nacho leo ni kutambua kwamba tumeshajua kwamba ni kweli kuna hii taasisi inaitwa Marine Park, iko kisheria, na kama kuna changamoto ni lazima pia tuwe na ufahamu kwa jinsi kaka yetu alivyotuwezesha hapa kwamba kumbe kuna washiriki na kuna wadau ngazi ya vijiji, si ndio jamani? Au yani ukijaribu kuangalia labda Marine Park ulikuwa unawaona labda akina Makala, lakini kumbe kuna wawakilishi wetu kwenye ngazi ya
Lakini baadhi ya washirika wa mkutano huo nao wametoa maoni yao.
Naitwa Zainabu Ali, ni CDF katika kijiji cha Kungwi. Siku ya leo nimejifunza mambo yafuatayo. Kwanza, nilikuwa sijui kama Marine Park ni taasisi binafsi, nilikuwa nafahamu kuwa Marine Park ni taasisi ya serikali, lakini nimeona ya kwamba kuwa Marine Park wanashirikiana na serikali katika kukusanya au kuleta maendeleo katika jamii yetu. Mfano, ukusanyaji wa kodi ambazo zinazopatikana kutokana na tozo za wale wavuvi, ukataji wa ushuru, lakini pia wanasimamia rasilimali ambazo zilizokuwepo katika jamii yetu na kugawanya katika usawa.
Lakini kwa upande wa jamii yetu tulikuwa hatufahamu hivyo, na tulikuwa tunawaona watu wa Marine Park ni kama adui ambao wanaotuchongeshea mambo fulani, mfano kama wavuvi kuwekewa mipaka mle maeneo ambayo tengefu, lakini pia yale maeneo tengefu kumbe yamewekwa kwa niaba ya kuweza kutuzalishia rasilimali kwa wingi kuliko ule uchache ambao tuliokuwa tunaufahamu.
La pili niloligundua kwamba watu wa Marine Park walikuwa hawajawa wazi kwa upande wa watu wa Mafia kuwaelewesha nini Marine Park. Kama wangeweza kuwaelewesha, isingefikia hatua watu wa Marine Park kuwa na watu wa Mafia kuwa wanazozana. Hilo ndio nililoliona. Pangu watu wa kijiji changu na wa Marine Park wana chuki kubwa. Nitajaribu kuanza labda kumwelewesha mtu mmoja mmoja ambao wale wenye sauti katika baadhi ya vikundi au baadhi ya jamii, na kuna watu wengine wana sauti. Nitajaribu hivyo, uwezekana nikafaulu, lakini kwa hivi haraka haraka siwezi kufaulu watu wa kijiji changu kuielewa Marine Park na kuleta mapenzi upande wao.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.